Kuwakomboa vijana, tunazunguka mashuleni kutoa elimu ya kujitambua, elimu juu ya ugonjwa hatari la ukimwi, elimu ya unyanyasaji wa kijinsia, elimu juu ya madawa ya kulevya, pia kuwaelimisha vijana kuhusu masuala ya uchumi ili wanapoingia kwenye maisha ya mtaani baada ya maisha shuleni wapambane na changamoto za maisha ya kiuchumi wanapokuwa mtaani. Tulianza na Mwangaza, Mpanda Day, Misunkumilo, tukaenda Semulwa, Magamba, Kasimba, na leo tumeanzia shule ya sekondari Shanwe. Kwa sasa tunaelekea Rungwa, tutamalizia Kashaulili.
Ni kipi ambacho kimewasukuma kuamua kutoa elimu hii?
Kilichotusukuma ni changamoto tunazokutana nazo mitaani. Vijana wengi wamekuwa tishio. Wanapomaliza shule, wanapoingia mtaani hawana cha kufanya, wanafanya matukio ya ajabu, wanajiunga kwenye makundi ya damu chafu, mabinti wanajiuza, kubeba mimba za utotoni ambazo zinawanyima fursa ya kufikia maendeleo yao na ndoto zao katika maisha yao.
Na mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri, wanatusikiliza walimu. Tunashukuru walimu kwanza, wametupokea mashuleni, walipokea barua zetu na wametupokea, wametupa nafasi. Hatujakutana na changamoto kwamba tumeshindwa kupokelewa, hapana. Niseme yana kasi kubwa kwa sababu kila shule tunayofika, kila mwalimu analalamikia hilo swala kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Mfano leo tumekuja shule ya sekondari Shanwe, mwalimu amelisemea kwa uchungu, akasema nimefurahi sana kama mnakuja kuzungumzia hilo jambo, kwa sababu anasema kuna baadhi ya wanafunzi walishaondolewa shuleni kwa ajili ya tabia hiyo. Wengine wamethibitisha wanafunzi watatu wamekuwa vichaa kwa ajili ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni tishio kubwa kubwa sana kwa kizazi chetu, kwa vijana wetu, kwa wadogo zetu.
Nini ambacho unaweza kuiasa wanafunzi, walimu pamoja na jamii kwa ujumla?
Nikianza, naomba nianze kwa wazazi, kwa sababu watoto wote wanaokuja mashuleni wanatoka kwa wazazi, wanatoka kwenye familia zetu. Wazazi tusiogope kuwakanya watoto. Mimi nasema wazazi ndio chanzo cha watoto kuharibika, kwa sababu mzazi unaposhindwa kumkanya mtoto nyumbani, mwalimu anaenda kumshika, lakini mwalimu anaendeleza mzazi alipoishia. Kwa hiyo wazazi tu walimu wa kwanza kukaa na watoto wetu, kukaa na vijana wetu, kuzungumza nao. Tunaweza tukawapiga sawa wamekosea, lakini njia nzuri ni kuzungumza naye. Umri unapofika, anapoanza kujaribu wiki, anajaribu kile, tuzungumze nao. Tushirikiane na walimu, tushirikiane na jamii. Kizazi chetu hatujui kinakoelekea. Tunaomba Mungu atusaidie tufike tunakofika.
Mwalimu Robert Kabaka. Ya kimsingi makundi yapo na tumekuwa tukipambana nayo, na nadhani kwa elimu waliotoa ndugu zetu waliofika, nadhani tunaenda kuwasambaratisha na yatasambaratika hili tatizo.
Na hali ya watoto kujiingiza hasa kwenye uvutaji wa bangi ikoje kwa wanafunzi?
Wapo lakini kwa kiwango kidogo sana. Wapo kwa kiwango kidogo sana. Tumejitahidi kutoa elimu na nadhani organization iliyotufikia leo, nadhani tunaenda kuyasuppress yote itatoka.
Okay, na jamii kwa ujumla unawaambiaje?
Jamii inawaambia kwamba waungane, wawe kitu kimoja, kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatimiza ndoto zao. Kama ambavyo organization ilivyotembelea wamezungumza, wanajikita kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatimiza ndoto zao. Kwa hiyo jamii inawashauri washikamane, washirikiane na shule ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatawanya makundi ambayo yamekuwa ni yanasumbua, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu ambao ndio msingi wao kuwepo hapa shuleni.
Jina yangu naitwa Mwalimu Wile Patrick Muyamba na ndio mkuu wa shule Shanwe Sekondari. Mimi hii nimeipokea elimu hii waliokuja kutoa vijana, nimeipokea kwa 100% kwa sababu mambo yote wanayofundisha hata sisi wanafunzi tunawashauri hayo hayo. Kwa mfano nikichukulia eneo la madawa ya kulevya, vijana wetu wengi sasa hivi wamekuwa wakishiriki kwenye madawa ya kulevya, na pengine ndio nguvu kazi tunayotegemea shuleni na hata baadaye, lakini madawa ya kulevya yamekuwa yakiwashusha kwenye kiwango cha elimu. Wengi wanajiengage kwenye madawa ya kulevya, Bangi hizo, sigara, uvutaji sigara, unywaji wa pombe, na muda mwingine hawafiki shuleni, na sometimes ndio wale wanaotengeneza makundi ya kuleta vurugu shuleni na mitaani. Kwa hiyo mimi kwa elimu hiyo waliokuja kutoa nimeipokea na nimeifurahia.